Ni kwamba wewe ni jirani yangu na ni jirani mwema.
Wafanyakazi waliostaafu na wa sasa wa kampuni ya maji safi na maji taka ya jiji la Nairobi wametishia kulemaza huduma za maji kote jijini Nairobi iwapo serikali itakosa kushughulikia suala la muda mrefu la malimbikizi ya pensheni ambayo hawajalipwa. Wakiongozwa na muungano wa wafanyakazi wa maji hapa Nairobi, wafanyakazi walifanya maandamano kwa siku ya pili nje ya bunge la kaunti ya Nairobi.
Contributed to these schemes. And kazini kuja kuitisha pesa baada ya miaka 10. We want that feedback as early as today, because we will continue, and we are even arranging now to go on full-time strike, because this is picket. The law restricts essential service industry from going on strike. We have respected the county of Nairobi not to disrupt services. A few of us have just come to the street to tell the world what is happening in Nairobi Water. We want the governor of Nairobi to take this matter seriously. And we want all the authorities concerned, all the relevant officers, including the office of the president, to intervene in this matter.
Ukipata document uone huwezi fanya kazi naye, mtu hurudisha, si ndio? Si mtu hurudisha, ama unapeleka ofisi hiyo nyingine, ama unafanya nini? Unafanyia kazi sawa sawa. Isipofanyiwa kazi kwa siku zingine 7, tutaanza kutafuta appointment na ofisi ya juu.
Some years, some months back, 3 months back, he had promised even to pay this pension through the budget that was read early this year. But up to now, from June up to now, we've never had any response from him. So we are here to give him a petition.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Marisha Wite. Kumbuka hapo baadaye tutaelekea katika bunge la Seneti kufuatilia vikao vya kubanduliwa kwa gavana wa Nyamira Amos Nyaribo ambavyo vinaendelea. Kwa heri.